Tukatazame hali ya mbio za ufungaji jinsi ilivyo mara baada ya Seleman Mwalimu kuweza kufunga goli moja na mwenyewe akiingia kwenye wale wachezaji ambao wana magoli mengi. Lakini orodha ya wafungaji mpaka sasa hivi wa ligi kuu ya NBC ambao wana magoli mengi wanaongozwa na Fabrice Ngoy wa Ngoi. Huyu ni mshambuliaji kutoka Namungo ambaye mpaka sasa hivi ana mabao 8, lakini Faisal Salum ambaye yupo kwenye klabu ya Azam FC yeye akiwa na magoli 7. Lakini waliobaki kwa maana Seleman Mwalimu, Prince Dube, Laurent Dilson Depu huyu na mwenyewe yupo na magoli 6, lakini Saleh Karabaka kutoka JKT Tanzania yuko na yeye pia na magoli 6. Kwa maana hiyo Young Africans ina Prince Dube, Laurent Dilson Depu ana magoli 6, lakini Simba ina mchezaji mmoja, Azam ina mchezaji mmoja, na wachezaji wengine waliobaki ni Saleh Karabaka ambaye yupo JKT Tanzania pamoja na Faisal Salum Azam pamoja na Fabrice Ngoy wa Ngoi. Kuna mfungaji bora anaonekana nje ya hawa kwanza, Andrew Kinga Mkono.
Kwa sasa hivi hao ndo wanaonekana.
Yaani wewe kuna mtu ambaye unamuona kwamba anaweza akaibuka mfungaji bora nje ya hawa?
Kwa hali ilivyo sioni.
Huoni?
Huoni, yani huoni kabisa, yani huoni, labda itokee muujiza kweli kweli. Kwa hali washambuliaji wengine
Kwani kipindi kile Salio ni Bazoki sana alifunga Coastal? Alifunga siku ya magoli mangapi?
Matatu, alifunga magoli manne.
Alifunga manne.
Manne, yes.
Manne kwenye mechi moja pale Uhuru.
Lakini sasa naona
Mayele akabidi apande ndege kwenda Mbeya. Sasa
Kamempumzisha hapo akasema
hauoni, yani hauoni kuna mshambuliaji yote anaweza aka challenge kutoka kule chini akaja kuingia kwenye hawa?
Yani kwenye hiyo orodha, kwa jinsi nimetazama mechi nyingi za msimu huu, naona kuna changamoto sana ya ufungaji. Umeona, magoli yanapatikana lakini timu hazifungi na mtu mmoja mmoja. Timu nyingi zinafunga na watu wengi. Umeona? Unaona timu kama TRA ina goli 18 lakini kwenye orodha hapo hawana watu. Yaani timu imefunga magoli 18 lakini wameokota okota yani.
Mnagawana gawana.
Kwa hiyo ni kwa hali ilivyo unaona kabisa hao watabaki hapo, na nawapa nafasi zaidi. Kwanza kwenye orodha ni Faisal pekee ndio kiungo, tofauti na misimu mingine iliyopita ulikuwa unaona viungo wengi wanafunga. Kwa hiyo Faisal pekee hapo na kiungo, labda na Karabaka ambaye wakati mwingine anacheza kama kiungo pembeni, unaona.
Na Karabaka ambaye anatokea pembeni.
Na kwa hiyo Karabaka naye kwa hapa katikati naona magoli na yenyewe yamekauka. Ametokea amefunga goli la 6, muda mrefu sijamuona akifunga.
Sa
Kwa hiyo kwa orodha hii ninavyoona,
kwa Fabrice Ngoy wa Namungo magoli 8, inawezekana kwamba anaingekewa au tunasema ni mshambuliaji ambaye anapaswa kuwa hapo alipo kwa hayo magoli ambayo ameyafunga.
kwa Wangoi kwa msimu huu anastahili kuwa hapo, na angekuwa kama anajua kutumia vizuri nafasi nyingi ambazo anazipata, angekuwa amefunga magoli mengi zaidi. Lakini wakati mwingine anafunga magoli magumu na anakosa magoli ambayo nadhani kwamba hili anatakiwa kufunga anakosa. Ni mshambuliaji ambaye anajua sana kukaa kwenye lile eneo la 18, na Namungo wameanza kumzoea sasa, wanajua aina gani ya mipira ambayo anataka, niyo anampatia na yeye anaitumia. Kwa hiyo namuona anaweza akafikisha goli 10 hata 15, na hizo sina tatizo nazo, anaweza kwa raundi inayoanza nampa nafasi ya kufika hapo. Lakini wapinzani wake wakubwa labda majeruhi ya Dube na Depu ndo anaweza kumfanya mwalimu akiboresha kiwango chake, akiweza kutumia mechi kama hizi za jana akafunga goli 2 2 3 3, nadhani ana uwezo naye kuwa miongoni mwa washambuliaji bora wataomaliza nafasi ya juu.
Ndio anaweza akasababisha. Sawa, Michael, tunamtazama Faisal ambaye mpaka sasa hivi ametengeneza idadi ya magoli 11 kwa maana ya mchango wa magoli 11 kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi. Faisal Salum kutoka Azam FC hivi karibuni anaenda kukabiliana pia na kibarua kikubwa cha kucheza dhidi ya mnyama Simba kwenye mchezo wa Mzizima Dabi. Magoli 7 ambayo Faisal ameyafunga. Ni kiungo, tumewahi kumuona akikimbizana yeye na Stephane Aziz Ki kwenye mbio za ufungaji bora. Ikiwezekana Faisal huwa anafunga, lakini mara nyingi sana naona kwamba huwa anatamani kutengeneza nafasi, jinsi ambavyo huwa unamuona anavyocheza. Faisal kufunga magoli 7 Azam na kuwa ni miongoni mwa wachezaji, ama sio miongoni, ndiye mchezaji pekee kwenye klabu ya Azam ambaye amefunga magoli mengi. Ishara yake Ngita, ishara yake ni kwamba Kitambala, ishara yake ni Sadun, ishara yake ni pamoja na Mzee Mzee, ishara yake ni kwamba washambuliaji wote wa Azam FC wameshindwa kutekeleza yale majukumu yao mama, imebidi ayafanye Faisal. Ama ishara ni nini? Kwamba mpira unachezwa kuzunguka, mchezaji yoyote anaweza akapata nafasi na akafunga.
Nafikiri jibu la pili ndo linaweza likawa zuri zaidi,
Kweli?
kwamba kuna nyakati ambazo system ya kiuchezaji itamruhusu mchezaji yeyote kufunga pale ambapo atakuwa kwenye nafasi ya kufunga, kuliko ambavyo inaweza ikawa kwanza kwamba pengine wengine hawafanyi kazi yao kwa usahihi, ndio maana inamlazimu yeye kuja Kuyapata magoli ambayo yanaonekana kupatikana kutokea kwake. Ukiangalia kwa Faisal, kitu ambacho amekifanya kwenye namba nafikiri imeongezeka namba 1. Umesema 11 kwenye involvement ya magoli, nafikiri ni 12 kwa sababu alihusika pia kwenye mechi ya mwisho hapa ambayo amecheza.
Yeah, kweli.
Mechi dhidi ya Singida Black Stars.
Dhidi ya Singida Black Stars. Yes.
Maana yake amehusika kwenye magoli 12, ndio mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi zaidi kwenye ligi kuu kwa maana ya magoli pamoja na assist. Sasa utaangalia kwenye kile ambacho Faisal anakifanya, anacheza kwenye nafasi ya kiungo cha ushambuliaji na kwa sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao unaona anahusika zaidi kwenye eneo la juu la kiwanja kwa maana ya kile ambacho timu inakifanya. Tayari kwenye eneo la chini kwenye base ya midfield, Azam wako na utajiri wa watu ambao wamekuwa na performance nzuri kwa siku za hivi karibuni. Hilo ni eneo ambalo anacheza Akaminko, anacheza pia kwenye ile eneo Himid Mao Mkami ambao wanatoa kitu kizuri kwa hilo eneo la midfield ambayo haimlazimu Faisal kushuka sana kwenye ile eneo la chini la kiwanja kuja kuichukua mipira. Faida ambayo anaipata ni kwamba mipira mingi zaidi ataipata akiwa karibu na goli la wapinzani ambalo anaweza akatumia kwa ajili ya kuadhibu. Unaweza kuona hata pressing nyingi ambazo atakuwa anazifanya hazifanyi mbali sana kwamba analazimika kukimbia umbali mrefu. Kuna matukio ambayo huwa yanajirudia kwa Faisal kwenye mechi ambazo anacheza, unaweza kuona ni kitu ambacho pengine kinafanyika zaidi pia hata kwenye viwanja vya mazoezi na kuona kwamba hili ni jambo ambalo sisi tunatakiwa kulifanya zaidi. Kuna combination ambayo ametengeneza mtu kama kwa wenzetu anasema kuna ile duo ambayo inatengenezwa kwenye timu. Yaani unakuta kuna muunganiko wa wachezaji wawili ambao pasi inatoka kwa huyu inaenda kwa huyu, huyu inaenda kwa huyu. Yaani kuna watu ambao wenyewe ndo wanakuwa na ushirikiano mzuri. Azam FC wako na hiyo duo ya Idi Suleiman Nado na Faisal Salum. Unaweza kusema ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuwalipa kwenye mechi nyingi ambazo anacheza. Pasi itatoka kwenye mguu wa Idi itaenda kwa Faisal atafunga, au Faisal atatoka pasi yake itaenda kwa Nado anafunga. Inawezekana vikawa ni vitu ambavyo vinafanyika kwa sababu ya system ya kucheza ambayo inawafanya wao kubadilishana nafasi kwenye maeneo. Kumbuka hao ni wachezaji wawili ambao mmoja anacheza kwenye nafasi ya winga, mwingine anacheza kwenye nafasi ya kiungo cha ushambuliaji.
Ya kiungo.
Sasa kwenye majukumu na jinsi ambavyo timu inacheza, kuna moments ambazo Nado anaingia kwenye mstari ambao Fei anatakiwa kuwepo katika nyakati ambazo timu inashambulia. Ile interchange ambayo anaifanya inamnufaisha pia mwingine ambaye anakuwa amehama kwenye ile eneo kwa ajili ya kupata kitu ambacho ni kizuri.
Unamuona Faisal akiwa ni miongoni mwa wale farasi watakao kukimbizana kwa ajili ya kiatu cha dhahabu msimu huu?
Yes, bado namuona kwa sababu ya system ya timu kwa jinsi ambao wanacheza na unasema pia mwendelezo wa kiwango chake binafsi. Amekuwa ni mchezaji ambaye kila mechi anakupa kitu ambacho ni bora. Akiwepo uwanjani unajua kwamba atakuwa tu kwenye maeneo ambayo ni rahisi kwake kuwa karibu na lango la wapinzani na pengine kuscore zaidi.
Okay. Sawa, mchezaji mwingine ambaye tutamtazama leo akiwa na magoli 6 ni Seleman Mwalimu ambaye jana aliongeza goli lake la 6 baada ya kufunga Coastal Union, lakini pia hapa yupo Prince Dube, Laurindo Dilson Depu pamoja na Saleh Karabaka wa JKT Tanzania. Wote hawa wana magoli 6 kila mmoja wakiwa wameweka nyavuni mpaka sasa. Andrew Kingamkono, turudi kwa Seleman Mwalimu na uchezaji wake ambapo jana tulishuhudia na yeye akiongeza goli moja, lakini alikuwa na nafasi ya kuingia hata kwenye nafasi ya pili ya ufungaji bora ama kwenye mbio za ufungaji, kwa maana alipo Faisal ama alipo Fabrice Ngoy, kwa nafasi ambazo alizipata. Kocha Steve Barker anakutana na wakati mgumu mbele ya washambuliaji wake akiwemo Jonathan Sowah ambaye sasa hivi haonekani, si ndio? Lakini Baraka Mwangosi, ingizo ambalo limeingia dirisha dogo na mwenyewe kaumia.
Ameumia. Na mwenyewe ameumia vile vile.
Lakini mtu pekee ambaye anaonekana kwamba anatakiwa kaue nyoka ni Seleman Mwalimu. Umeshawahi kuitwa baba njoo tulie nyoka yuko ndani. Sasa ukishaitwa baba, yani hilo neno baba tu ni imani kwamba tuna imani na wewe. Sasa ukizingua hapo ndo hilo neno baba watafikiria namna gani tena ya kulitumia.
Inakuwa tatizo. Inakuwa changamoto kidogo.
Anachokifanya Seleman Mwalimu baada ya safu ya ushambuliaji ya Simba kuwa sasa kwenye mabega yake na magoli 6 haya ambayo amefunga. Perfect.
Kwa mechi walizocheza mechi 15 nadhani sasa. Kwa hiyo amefunga goli 6. Ina maana upungufu, tungesema labda angefunga nusu ya magoli tungesema iko vizuri. Lakini hapa katikati naye alikuwa na adhabu ikamfanya akose baadhi ya mechi.
Mechi tatu.
Kwa hiyo unagundua kwamba na alivyokuja hakuwa chaguo la kwanza kwenye timu. Kwa hiyo bado unampa nafasi kwa sababu anaanza kujitengeneza na kuanza kurudisha kile na kuambia Watanzania kwamba kwa nini Wydad ilitoa hela kumchukua, kumpeleka, kumchukua huyu, kumtoa Singida kumpeleka nani Morocco. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye kwanza anahitaji kuongeza kujiamini. Namuona sasa hivi ndo kidogo ameanza kujiamini kutokana na timu imepewa iko mabegani mwake kwamba sasa unatakiwa ufanye jambo. Na wakati mwingine hiyo kujiamini anabidi apunguze kujiamini zaidi kwenye anapokuwa kwenye goli. Sifa ya mshambuliaji yote siku zote ni kufunga magoli. Haijalishi umefunga kwa namna gani. DPL pekee ndo alikuwa anasema mimi nataka nifunge goli dunia ishangilie mwezi mzima. Sifungi goli kama Inzaghi. Inzaghi alikuwa anasema mimi nafunga goli linalotokea.
Lolote itakapokuwa.
Lolote nataka mimi mpira uingie kwenye nyavu mimi nimemaliza. Unaona? Sasa wakati mwingine kwa mshambuliaji kama Mwalimu ambaye ndo kwanza anaanza kujitengeneza, ni lazima kuhakikisha kwamba anatumia nafasi vizuri, aongeze juhudi za kutumia nafasi. Kwa sababu hicho ndo Simba ambacho kitamfanya yeye aendelee kubaki pale, ili Simba wasiende sokoni kutafuta mtu mwingine. Kama anashindwa kutumia nafasi kwenye mechi moja kufunga goli mbili tatu na kuwapa Simba kile wanachotaka, nadhani kwake hiyo ni changamoto. Kwa hiyo nadhani kwanza anabidi ni mzuri, namuona anajua amefunga goli la kichwa, amefunga goli la mguu, amefunga goli la shoot. Kwa hiyo aongeze juhudi kwenye haya matumizi ya nafasi. Umeona? Kama akiweza kuwa anajitenga vizuri kwenye zile nafasi, kwa sababu ana watu wengi ambao wanaweza kumfanya yeye acheze hivyo. Ana Chama, fundi wa pasi. Kama unakuwa na mtu kama Chama ambaye ni fundi wa kutengeneza nafasi, alafu unakuwa umefunga goli 6 bado unatuachia sisi maswali, kwa nini umefunga goli 6 na mtu una master, una aura, una Libasse, wote ni mafundi wa kutengeneza pasi na kupiga cross ambazo wewe kama namba 9 una jukumu la kuzitumia. Kwa hiyo yeye ni jukumu lake hilo kuonyesha wana Simba mimi nastahili kuwa hapa.
Unamuona na challenge kwenye eneo la ufungaji mpaka mwisho wa msimu?
Ana nafasi ya kuwa miongoni mwa washambuliaji watatu.
Ana nafasi. Tugeuke kwa wananchi Young Africans ambao wenyewe wanawakilishwa na wachezaji wawili ambao ni Prince Dube pamoja na Depu, ambapo kila mmoja ana magoli 6 mpaka sasa baada ya michezo yote ambayo wamecheza. Lakini Laurent Depu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo na mpaka sasa na magoli 6. Tunaweza tukashuhudia jinsi ambavyo pia na yeye anafanya kazi yake vizuri zaidi. Prince Dube ametafutiwa sana washambuliaji Young Africans baada ya kuja Michael. Lakini Laurindo anaweza
Na maombi pia, na maombi. Usisahau na maombi.
yes, maombi kweli. Na maombi pia. Depu kuja kwake kumeenda kubadilisha taswira nzima eneo la ushambuliaji la Young Africans ukilinganisha na wale washambuliaji wengine ambao waliwahi kuja kumchallenge Dube.
Ya, kwenye namba kwanza ni sehemu ya kwanza ambayo utaona kile ambacho Depu amekifanya kwenye kipindi ambacho ameitumikia Yanga kwenye mechi ambazo ameanza nazo, akianza mechi dhidi ya Mashujaa ilikuwa ni baada ya dirisha dogo la usajili. Tafsiri yake ni kwamba tayari timu ilikuwa imeshaanza kucheza mechi kadhaa kwenye ligi, yeye akaingia katikati, lakini unaona namba jinsi ambavyo zimepanda kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Yuko na magoli 6 na assist moja ambayo ameitoa. Yupo pia kwenye ile orodha ya wachezaji ambao wamehusika kwenye magoli mengi, mchango wake kwenye magoli kwenye ligi kuu mpaka sasa. Kwake yeye, kwa msingi wa swali lako ni kwamba ni challenge mzuri kwenye eneo la ushambuliaji, jibu ni ndio. Ni mtu ambaye unamwona kwanza kwenye sifa ya kiuchezaji yuko tofauti na Prince Dube. Yeye ni mchezaji ambaye unaweza kusema anaweza akavumilia zaidi kwenye eneo la ushambuliaji kuliko ambavyo Dube huwa anafanya.
Yeah.
Eneo la usawa wa goli, yeye anaweza akakaa hapo hata muda mrefu bila kuwa na mikimbio mingi ambayo ataifanya kwa ajili ya kusubiria kwenye hilo eneo ili aweze kuscore kwa urahisi zaidi. Na kwa jinsi ambavyo timu inacheza, kuna nyakati ambazo timu inategemea zaidi kupiga cross kwenye box la wapinzani. Sasa ukiwa na timu ambayo itakuwa inapiga cross nyingi zaidi kwenye box la wapinzani, maana yake unatakiwa kuwa na mshambuliaji ambaye atakuwa anasimama. Lakini ukiwa na timu ambayo inacheza kwa flow, kwamba fluidity yetu itakuwa inatembea zaidi mpaka kufika pale tupige pasi ambayo ni penetration, hauhitaji kuwa na mshambuliaji ambaye pengine atakuwa anasimama tu kwenye ile eneo kusubiria cross. Kwa hiyo kwa Depu unaweza kuona yeye aina yake ya uchezaji, zile sifa binafsi kama mshambuliaji zinaweza kuwa ni challenge mzuri kwa Dube, kwa sababu Dube sio mtu ambaye anasimama zaidi kwenye ile eneo, unategemea muda mwingi akiwa anatokea pembeni ama anacheza kama mshambuliaji wa pili, anakuwa na faida zaidi kwa sababu sio mtu ambaye ataweza kuhimili pengine kwenye ile migongano mingi ambayo atakutana na wale madefender wawili.
Okay. Kwa sababu Dilson ameingia dirisha dogo, Na amefunga magoli 6 ukilinganisha na wenzake wote ambao walikuwa tayari wapo kwenye timu zao, kwa maana ya Fabrice Ngoy, Faisal, Seleman Mwalimu, Prince Dube pamoja na Saleh Karabaka. Tunaweza tukamtaja ndio mshambuliaji hatari katika wote hawa ambao mpaka sasa hivi wapo hapo, kwa sababu ametumia mechi chache kuweza kufunga magoli 6 ambayo sio Fabrice Ngoy ambaye angetumia mechi hizo, kwa maana magoli 8 ambayo ameyafunga, lakini Faisal Salum pamoja na Seleman Mwalimu na Saleh Karabaka na Prince Dube.
Muda mchache. Yeah, ndio. Kwenye kuangalia pia uhatari wa mchezaji unaweza kuangalia muda ambao ametumia. Kuna mchezaji ambaye anaweza akatumia mechi 15 kufunga magoli 7. Lakini kuna mchezaji ambaye atatumia mechi 5 kufunga magoli 7. Unaweza kuona kwamba huyu alilazimika kupata muda mrefu ili afunge magoli, lakini kuna mwingine ambaye alihitaji muda mchache tu kufunga magoli mengi.
Muda mchache katumia muda mchache. Sawa. Prince Dube ana mabao 6. Andrew Kingamkono, tuambie kuhusiana na sayansi ya ufungaji ya Prince Dube na kile ambacho nakiona kinaelekea kwenye hili ambalo anaenda kulitimiza, pengine akitamani kuona siku moja kiatu cha dhahabu kikiwa kwenye himaya yake.
Dube ni mshambuliaji mzuri. Msimu uliopita alifunga goli 13, 12 nadhani, akiwa miongoni mwa washambuliaji ambao walifanya vizuri kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri, sema changamoto yake ni wakati mwingine ni nafasi anayokaa inamfanya wakati mwingine awe mbali na goli kwa sababu ya aina ya uchezaji wake anaocheza na upinzani wake na vile anavyotaka. Mara nyingi hataki sana kugongana gongana na watu kwenye maboksi. Ni mtu ambaye anatafuta sana apate uhuru wa kucheza vile anavyotaka, na mzuri akiwa anatokea pembeni anakuwa anafunga sana magoli ya mashuti kutokea pembeni kwa sababu ana kasi. Hiyo ndio kitu anachojivunia Dube, kwamba ukimpa mpira kutokea pembeni akalianzisha yeye shambulizi, anakuwa ni mshambuliaji hatari sana. Kwa hiyo kwangu namuona bado ataendelea kuwapa changamoto au wenzake katika hizo mbio za ufungaji kutokana na uwezo wake, lakini majeruhi akiwa yamempungua, nadhani atakuwa bora zaidi kwa sababu naye ana hiyo changamoto ya kuumia na muda mrefu nje. Wakati mwingine hata msimu ulivyoanza wa kwanza vizuri alianzia chini kutokana alikuwa ameumia. Kwa hiyo nadhani akikaa vizuri akiwa yuko fiti ni mchezaji ambaye atawasaidia Yanga.
Okay. Sawa, tunamaliza na mchezaji wa mwisho katika hili ambalo tunalizungumzia, na huyu si mwingine ni Saleh Karabaka ambaye yupo JKT Tanzania, yupo kwa mkopo kutokea Simba. Kwa maana hiyo Simba baada ya kuona kwamba hawezi kupata nafasi kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, basi ikabidi wamtoe kwa mkopo kwenda JKT Tanzania. Mimi naweza nikasema hata kama ligi itamalizika akiwa na magoli 6, kwangu mimi itakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa Saleh Karabaka, kwa sababu kutoka Simba ambayo ulikuwa upati nafasi na unaenda kwenye timu nyingine unatengeneza magoli 6 mpaka sasa hivi kabla hata ligi haijamalizika, licha kwamba amecheza mechi 17.
Amefanikiwa.
Kwangu mimi naona ni mafanikio makubwa sana kwenye eneo lake, na alichokifanya pia ni kitu ambacho kinatoa ishara kwamba ni wachezaji hatari pia kwenye eneo la ufungaji
Kitu kizuri, na unaweza kuona faida ambayo ataipata ni kuona kwamba sasa anarudisha hali ya kujiamini zaidi, kwa sababu nafasi ambayo anacheza na jinsi ambavyo mwalimu Amadi amekuwa akimtumia kwenye kikosi, unatamani kuona namba zake zikiwa zina rise kama ambavyo zimekuwa kwenye nyakati hizi. Amekuwa na nyakati nzuri kwenye kipindi ambacho ametumika ndani ya kikosi cha JKT, hasa kwenye msimu huu, kwa majukumu ambayo amepewa kwenye timu. Unaona anatakiwa pia kuwa ni sehemu ya wachezaji ambao timu ikiwa inatengeneza mpango wa kushambulia, yeye anatakiwa kuhusika na huo mpango. Kama sio kufunga kama hivyo ambavyo anafanya, basi ahusike pia kwenye utengenezaji wa haya magoli, kwa sababu kuna muda pia JKT wakisha possess wanaamini kwamba kuna sehemu ambayo tutapeleka mpira wetu ili uwe na madhara zaidi.
wa goli.
Sasa miongoni mwa wachezaji ambao huwa wanatumika kwenye huo mpango kwamba sasa tunaenda kushambulia na anaweza akatupa faida ni pamoja na Saleh Karabaka. Namba zimekuwa ni nzuri kwake na inawezekana zikawa zimeanza kuwafikirisha pia hata matajiri wake kwa maana ya Simba kuona kwamba tunaye mtu ambaye tulimpeleka kwa mkopo kwenye klabu B, tunatakiwa kuendelea kumwangalia. Sasa wakati anamfuatilia inakuwa rahisi kwa sababu namba zenyewe zinajieleza kwamba huyu mtu ambaye tumempeleka kwenye klabu nyingine ili apate muda mwingi wa kucheza zaidi na aweze kuraise confidence yake, tayari ameonekana kuwa kwenye nyakati nzuri, pengine inaweza kuwa rahisi kuona hata dirisha kubwa labda anaweza akarejea kwenye timu na kuwa sehemu ya kikosi.
Shukran sana kocha Michael Hyera, ni moja kati ya vijana ambao pia wanajinoa sasa hivi kwenye eneo la ukocha. Pengine tukamshuhudia siku moja akiwa anafukuzwa kazi baada ya kuwa na matokeo mabaya kwenye timu yake ambayo atakuwa amepata. Wewe uko tayari kufukuzwa?
Taarifa kwa umma.
Timu imeachana na Michael Hyera.
Nakubaliana pande mbili.
Sasa
Makubaliano pande mbili.
wanaokubaliana ni wale wazungu.
Wewe hatukubaliani na wewe.
Wewe tukubaliani na wewe. Sisi tumekufukuza kazi, utajua mwenyewe uko popote leo mbali.
Kufukuza. Uko tayari kufukuzwa?
Kocha yuko kwa ajili ya kufukuzwa, kwa hiyo leo alipokee.
Sasa ndo anasema.
Uko tayari kufukuzwa? Hata sasa hivi?
Kama itatokea unafanyaje? Unabishana na wenye timu yao.
Na watakufukuza kweli. Watakufukuza.